Serikali imefanikiwa kumaliza mgogoro wa ardhi baina ya mwekezaji na wakazi wa kijiji cha Laroi wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo eneo lenye ukubwa wa ekari 229,000 kumrazi 2296 hivi sasa litagawanywa kwa wananchi kwa ajili ya makazi na kilimo. Kutokana na hatua hiyo, serikali kupitia waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi imeahidi kumtafutia eneo jingine mwekezaji huyo anayefahamika kwa jina la Finn von Westen Peterson. Ramadhani Mvungi ameandaa taarifa ifuatayo.
Akiwa mkoani Arusha, Waziri Lukuvi amesema kufanyika kwa zoezi hilo kunafuatia ahadi ya Rais Jakaya Kikwete aliyoitoa kwa wananchi ya kumaliza mgogoro huo kwa kufuata sheria.
Nimeagizwa na Rais Kikwete kuja kutatua migogoro pale Arusha mjini. Nimeshamaliza. Wale tatizo lao ni viwanja, walilipa hela halmashauri ya jiji watu kama 170, wakaambiwa walipe hela watapewa viwanja. Miaka kama 6 hawakupewa viwanja. Kwa hiyo leo nimewapatia ekari 100 mahali fulani, maana waziri wa ardhi hakosi ukoko, ili wapimiwe viwanja, ili wale 170 waliotapeliwa pale jiji la Arusha wapewe viwanja vyao. Nimemaliza. Sasa
Hata hivyo, Lukuvi amewataka wananchi hao kuwa watulivu wakati wataalamu wa ardhi kwa kushirikiana na viongozi wao wakikamilisha taratibu za kuwatambua wahitaji wa ardhi ili hatimaye wananchi waweze kupimiwa na kupatiwa hati za ardhi watakazomilikishwa.
Kwa maeneo ya Meru tumefuta yale mashamba ya Tanzania Plantation, tumewapa ekari 975. Halmashauri ya wilaya na wenye vitu wa vijiji na wataalamu wangu watashughulika namna ya kugawana. Kwa halmashauri yenu maeneo mengine kama ya Bwawani kule, sio?
Ndio.
Bwawani na sehemu nyingine nao wana shida kama watu 2000 hawana ardhi. Kwa hiyo tumefuta mashamba yale ya Lucy Estate, nako wenzenu wa Arusha wengine tunawapanga huko, ili mradi kila mtu lazima apate.
Kwa upande wao, wananchi wa kijiji cha Leroi wameonyesha kufarijika na hatua hiyo, huku wakitoa wito kwa serikali kuendelea kuwasaidia watu wanaokosa ardhi kutokana na baadhi ya wawekezaji kumilikishwa maeneo makubwa pasipo kuyaendeleza.
Tunakushukuru sana. Mimi ndio nilikuwa nimegawa hili shamba nikiwa mwenyekiti wa kijiji. Baada ya watu kuingilia kwenye shamba hili tukaona kama wanataka kutoa fujo. Tukaona moja ya kazi ya serikali ni kulinda, ku maintain peace and order. Watu wasipigane, tukagawia. Hakuna mtu mwenye shamba kubwa hapa. Mtu ana hatua 10, kwa hiyo ukijaribu kuhesabu ni eka 1 na robo, eka 1 na nusu. Kwa hiyo mheshimiwa,
Na baadaye sasa nitangaze wazi kwamba nina imani na waziri sasa. Na nitangaze pia niwe na imani na halmashauri yetu ya wilaya, maana mimi jana nilisema sina imani nayo. Na nikasema mbele ya waziri nitajiuzulu. Sasa mheshimiwa waziri, niko kwa miguu sawa sawa na nina imani na viongozi wangu.
Awali shamba la North lilikuwa likimilikiwa na Finn von Westen Peterson tokea mwaka 1959, ambaye anatajwa kushindwa kuliendeleza.